Habari wakati huu na karibu sana katika taarifa ya habari usiku wa leo. Utakuwa nami Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Tunakusihi tuwe sote mpaka mwisho wa matangazo haya.
Usijali kukaa kwao kwa NFRA, watoe.
Rais Magufuli apongeza kufungiwa kwa akaunti 3,000 za Kangomba, awataka NFRA kuacha urasimu.
Kweli kuna uhaba wa wahadhiri katika vyuo vikuu.
Serikali yakiri kukabiliwa na uhaba wa wahadhiri wa ngazi za juu katika vyuo vikuu hapa nchini.
Magari haya hayajazuiliwa kufanya biashara hapa nchini na ataendelea kufanya biashara.
Waendesha malori ambao wanatakiwa kufunga matairi mawili waondolewa hofu na serikali.
Tume ya uchaguzi DRC yashinikizwa kutangaza matokeo kwa wakati, Marekani waingilia.
Karibu sana na nikukumbushe tu kwamba wakati tunaanza matangazo haya kuwa unaweza kutupata kupitia Azam TV app inayopatikana kirahisi tu katika Google Play Store na App Store. Download uweze kutufuatilia, na utakapoipata katika simu yako tafuta UTV ili uweze kupata taarifa zetu za habari pamoja na vipindi mbalimbali. Lakini kama wewe ni mtumiaji mzuri wa Twitter, Instagram, YouTube pamoja na Facebook, huko kote tunapatikana at Azam TV TZ. Tuanze na taarifa ya Rais Dr. John Magufuli ambaye amepongeza Wizara ya Kilimo kwa ununuzi wa korosho za wakulima na kuzifungia akaunti 3,000 za wanunuzi wasio na mashamba maarufu kama Kangomba. Amesema hayo leo Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya kushuhudia utiaji wa saini mkataba wa mauziano ya mahindi kati ya Wakala wa Taifa Hifadhi ya Chakula NFRA na Shirika la Chakula Duniani WFP. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Rais Magufuli amesema anaamini kwamba ununuzi wa korosho unakwenda vyema, ingawaje wanaopiga kelele ambao waliwaita almaarufu kwa jina la Makangomba walionunua korosho kwa wakulima wakifikiri watalipwa.
Tunataka nchi hii, ukitaka kufanya biashara ufanye biashara takatifu. Ukitaka kupata hela ufanye business ambayo ni nzuri, ambayo ni so clear, transparent. Na niwaombe wafanyabiashara wengine, serikali hii iko pamoja na wafanyabiashara ambao ni waaminifu, ambao watafanya kazi zao bila kuficha ficha. Sekta ya wafanyabiashara tumekuwa walalamishi mno, badala ya kuinkaa zile challenges. Mnataka kila siku mbebwe.
Kuhusu mkataba ulitiwa saini mbele yake, Rais Magufuli ameiagiza Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za serikali zikiwemo Jeshi la Polisi, Wakala Barabara Tanzania TANROADS, Shirika la Viwango Tanzania TBS, Mamlaka Mapato nchini TRA, Shirika la Reli Tanzania TRC na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari TPA kuhakikisha wanaondoa urasimu wa kuharakisha ununuzi wa mazao yaliyonunuliwa.
Mjipange wale mchwa waliokuwepo NFRA, usijali umri wao, usijali kukaa kwao kwa NFRA, watoe. Wale ambao huna uwezo, mwambie naibu waziri, katibu mkuu na waziri mhusika awatoe. Wale mnafikiri mpaka mimi ndio wa kuwatoa, mimi hata ukiniambia leo, kesho watakuwa hawapo.
Aidha, Rais Magufuli amewataka NFRA kuhakikisha inakuwa na nidhamu katika matumizi yake ili kuleta tija katika utendaji.
Hizi tonnage zinazohitajiwa na WFA wapeni, hata wakitaka tani 100 wape, kwa sababu wanalipa pesa. Ninyi nendeni mkapelekee wakulima kule. Inakuwa seko ambayo ina rotate. Mtakuwa mmewapa motivations wakulima wetu kwa kupata fedha kwa wakati mwafaka.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkazi wa WFP hapa nchini Michelle Dunford amesema mahindi hayo ni sehemu ya tani 160,000 za chakula zenye thamani ya shilingi bilioni 132.2 zilizonunuliwa na WFP nchini Tanzania katika kipindi cha mwaka 2018, ikiwa ni ongezeko la kutoka shilingi bilioni 63.6 ilizotumika kununua chakula katika mwaka 2017. Shughuli hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka Wizara ya Kilimo, taasisi za serikali na wageni ambao ni WFP. WFP itanunua tani 36,000 zenye thamani ya shilingi bilioni 21 kutoka NFRA.
Serikali imesema inakabiliwa na uhaba wa wahadhiri katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini, ila ni kwa ngazi ya juu ya wahadhiri, hali inayotokana na serikali yenyewe katika miaka ya 90 kutotoa ajira kwa kiwango kikubwa kwa muda mrefu. Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Daktari Leonard Akwilapo alipozungumza na Azam News mjini Dodoma. Ben Mong'onda anaarifu zaidi.
Kabla ya katibu mkuu kutoa hali halisi ya wahadhiri katika vyuo vikuu vya umma, Azam News ilizungumza na mwenyekiti wa UDASA Dr. George Kahangwa kuhusu uhaba wa wahadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kweli labda niseme kwamba tuna upungufu wa wanataaluma, labda hilo ndio jina sahihi kuliko kusema wahadhiri. Kwa hiyo mojawapo ya vitu ambavyo vinasababisha uchache wetu, mchakato wa kufika kumpata mtu ambaye ni profesa kamili ni kazi ambayo ni nzito sana. Serikali ya awamu ya 5 imependa sana kutumia wasomi tulioko kwenye vyuo vikuu, labda na vyuo vinafurahia kwamba tumeonwa, lakini sasa kila anayeondoka hatujaziba, kila anayeondoka, wengi walioondoka hivi karibuni nafasi zao hazijazibwa.
Baada ya taarifa hii kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Azam News ikazungumza na katibu mkuu ili kupata picha halisi na nini kinafanyika kukabili changamoto hiyo.
Ni kweli kuna uhaba wa wahadhiri katika vyuo vikuu, na hasa uhaba ni katika ngazi ya juu ya wahadhiri. Kwa sasa sisi tumetenga fedha kwa mwaka uliopita na mwaka huu shilingi bilioni 4 ambazo zimeshasomesha mpaka sasa hivi wako wahadhiri 68 wako mafunzoni sasa hivi. Kwa hiyo watakuja kupunguza hiyo gap, na tumetenga tena fedha mwaka huu, muda wote watakwenda kusoma wana wahadhiri 32 ili kuweka jumla ya wahadhiri 100 ambao ndio imekuwa lengo letu la mwaka jana na mwaka huu kusomesha wahadhiri 100. Lakini kwa upande wa afya tumepeleka Chuo Kikuu cha Afya Muhimbili shilingi bilioni 1.6 ili na wao wasomeshe wataalamu katika ngazi ile wanaita ubobezi.
Kwa sasa umri wa kustaafu katika madaraja ya wahadhiri ni miaka 65. Tayari wapo ambao tangu kusitishwa kuajiriwa kwa wahadhiri hao miaka ya 90 kuna idadi kubwa ya wahadhiri waliostaafu, wengine wakiteuliwa katika ngazi mbalimbali za serikali, hatua ambayo pia ilichangia upungufu huo.
Chama cha wamiliki wa malori Tanzania TATOA kimeiomba serikali kuwapa muda zaidi wa miaka 3 hadi 5 badala ya miezi 6 ili wakamilishe mchakato wa kuondoa barabarani magari yenye matairi ya super single yanayosababisha uharibifu wa barabara. Makamu mwenyekiti wa TATOA Elia Lukumai ametoa ombi hilo alipozungumza na Azam TV jijini Dar es Salaam na kuweka bayana kuwa hawapingi mabadiliko hayo ya sheria kuhusu kubadilisha matairi ya magari yao na ya usafirishaji ambayo utekelezaji wake umeanza Januari mosi, lakini wanadai muda uliotolewa hautoshi. Taarifa zaidi na Tema Luge Kasuga.
Chama cha wamiliki wa malori Tanzania wamesema wamewekeza katika biashara yao ya usafiri kwa kipindi cha miaka 20. Hivyo serikali iangalie namna gani ya kuongeza muda uliotolewa ili waweze kuendana na mabadiliko hayo ya sheria.
Na sisi kama TATOA tumeshapeleka malalamiko yetu, tumeyafikisha wizarani, tumeongea na tumefikisha kwa katibu mkuu na sehemu zingine zote, hata TANROADS tumewaeleza hisia zetu kwamba hili litaumiza bandari yetu, kwa sababu mara nyingi ukiangalia sheria, tunafanya sheria kwa kutafakari East Africa, lakini biashara yetu kubwa tunaitafakari kiSADC. Sasa unapokuwa na hiyo na swala kama hilo, ni lazima sisi tufikirie kibiashara zaidi kuliko kufikiria ki East Africa, kwa sababu ki East Africa kwa kweli, mjiulize magari mangapi wa Tanzania yanakwenda Kenya. Portion yetu ya biashara ya Uganda ni 3% tu. Rwanda na Burundi ni mizigo kidogo, haifiki hata 50% ya mizigo inayokwenda Zambia. Sasa mteja wetu mkubwa ni Kongo, Zambia na Kongo ya Bukavu na nani, kwa kupitia Rwanda. Kwa hiyo Kibiashara itatuathiri, sisi tunaona itatuathiri na itatuathiri sana. Nazungumzia bandari yetu kwa sababu mwathirika nambari moja anakuwa bandari ya Dar es Salaam, then utafata mapato ya nchi, then na uchumi wa nchi, kwa sababu biashara, sekta ya usafirishaji ni sekta ambayo ni ya pili kwa kuchangia pato la taifa.
Pamoja na ombi hilo, lakini pia Lukumai ametoa angalizo kuhusu athari zinazoweza kujitokeza kutokana na mabadiliko ya sheria hiyo.
Sababu ya hili litapunguza mzigo kwenye bandari yetu kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kwa msafirishaji, kwa kufanya mabadiliko hayo zinapotea karibu tani 5. Lakini tu lingine tu niliweke wazi, wenzetu wa Kenya ni watu wajanja sana. Super single hazijawahi kutumika katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo kwa Wakenya hawahitaji kufanya reinvestment ya kitu chochote, wao wataendelea kama walivyo, kwa sababu wao wamekuwa wakitumia double tires kwa muda wote. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti, kwa sababu tukiongea masuala ya usafirishaji, nchi ambayo tunaweza kuwa at par au tunaweza kuwa tunashindana nao kwenye kuwa na malori mengi ni wenzetu wa Kenya. Rwanda na Burundi na Uganda hawa hawajafanya investment kubwa kwenye malori, lakini Kenya hakuna super single. Kwa hiyo hao hawana cha kufanya. Watanzania tuliinvest kwenye super single ndani ya miaka 20. Nimekupa tu mfano halisi kwa mafuta, bidhaa kama mafuta kwa 98% magari yote ni super single.
Mabadiliko ya sheria hiyo yamo kwenye taarifa ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe, iliyotolewa wakati wa kuweka jiwe la msingi wa barabara 8 za Kimara Stopover hadi Kibaha uliofanyika mwishoni mwa mwaka jana. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Na ili kupata ufafanuzi zaidi kuhusu hilo, mwenzetu Ivona Kamuntu amezungumza na Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Joseph Nyamuhangwa.
Hakuna tofauti kubwa sana kati ya sheria iliyokuwa inatumika zamani hapa nchini Tanzania na sheria hii mpya ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa upande wa uzito wa jumla wa magari ambayo tunaita gross vehicle weight, bado imebaki tani 56 kama ilivyokuwa kwenye sheria ya zamani. Kitu kilichobadilika tu ni kuhusu magari yenye matairi mapana ambayo tunaita super single tires, ambapo kwa sheria ya sasa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa magari kwenye axle moja, kwa maana single axle ya matairi hayo mapana itakuwa tani 8.5 badala ya tani 10.
Lakini hawa madereva wanasema mfumo huu ni kwa nchi za Afrika Mashariki, lakini kwa nchi za SADC wao kama vile si sana, na wanaona kama vile wamepewa muda mfupi sana kutimiza hayo masharti kwa miezi 6. Wanasema kama walitumia miaka 20 kuingia katika hiyo biashara kwa mfumo tu wa tairi moja, iweje kwa miezi 6 wanapewa, na mtu anaweza kawa na magari mengi alafu anapewa miezi 6 atimize hilo sharti. Hili na lenyewe mnaliangaliaje?
Ni matarajio yetu kwamba kwa ambao wanaagiza magari ya usafirishaji wataanza kuagiza magari ambayo yanatumia matairi ya kawaida ambayo yanafungwa matairi mawili mawili kwa miaka ijayo. Kwa hiyo matarajio yetu baada ya miaka kadhaa magari hayo aina ya super single tires yanayofunga matairi hayo mapana yatakuwa yamepungua. Niseme tu kwamba pamoja na kuanza kutekeleza sheria hii, magari haya hayajazuiliwa kufanya biashara hapa nchini na yataendelea kufanya biashara, kasoro kwamba uzito unaoruhusiwa kwenye hizo axle umepungua kidogo, lakini uzito wa jumla wa magari unabakia hizo tani 56. Kwa hiyo tuliwashauri kwamba wasafirishaji wapange vizuri mizigo kwenye magari yao ili kuweza kafikia hizo tani 56, lakini bila kuzidisha uzito kwenye hizo axle.
Sasa kuna hili lingine ambalo linajionyesha katika taarifa zao ambazo wamejaribu kuainisha kwamba hivi sasa wafanyabiashara ambao watakuwa wanatoka hizi nchi za ukanda huu ambao ni wa SADC itabidi kuambatanisha na wakala wa Kitanzania ili aweze kubeba biashara kutoka huku. Na hili nalo lina ukweli kwa kiwango gani?
Hapana, hilo sio la kwetu.
Sisi tumeliona kwenye vyombo vya habari, hasa kwa nchi jirani, wanajaribu kushinikiza serikali yao kufanya hivyo kwamba wasafirishaji kutoka huko, lakini hilo kwa kweli siwezi kulisemea sana kwa sababu hatujajua kama huo ndio msimamo wa serikali kwa nchi jirani au ni wasafirishaji tu. Lakini vinginevyo, kwa mfano Afrika Kusini tani 51, Mozambiki tani 38 ukilinganisha na sisi tani 56. Kwa hiyo sisi tunaona bado kwamba masharti yetu ya usafirishaji, ukiacha magari machache matairi mapana aina super single, tunaona hakuna mabadiliko makubwa katika sheria ya udhibiti wa uzito wa magari ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na ile sheria ambayo ilikuwa inatumika hapo awali nchini Tanzania.
Ni Mhandisi Joseph Nyamhanga, katibu mkuu ujenzi. Huko nchini DRC, wakati zoezi la kuhesabu kura likiwa linaendelea nchini humo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi CENI imetakiwa kuwa wakweli na kutangaza kwa wakati matokeo baada ya uchaguzi huo kuripotiwa kufanyika kwa amani na uwazi. Rai hiyo imetolewa kwa nyakati tofauti na Kanisa Katoliki nchini humo pamoja na Marekani, wakati huu ambapo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kuwa na kikao cha ndani cha kujadili uchaguzi wa DRC. Tupate taarifa zaidi na Ben Mwang'onda.
Hapa ni mjini Kinshasa nchini DRC. Zoezi la kuhesabu kura linaendelea kuelekea Jumapili hii ambao matokeo ya awali yanatarajiwa kutangazwa. Tayari Kanisa Katoliki limejitokeza hadharani likitaka zoezi la kuyatangaza matokeo hayo ligubikwe na ukweli mtupu. Msemaji wa Baraza la Maaskofu wa kanisa hilo, Padre Donatien Nshole, amesema wanataka kuona haki ikitendeka kwa mgombea aliyechaguliwa na wananchi atangazwe kuwa ni mshindi. Marekani nayo imeitaka CENI kuwa wazi kwenye kuhesabu kura na kusisitiza matokeo ya kweli yatangazwe. Kinyume na hapo, imetishia kuweka vikwazo kwa yeyote watakayehisi amehusika kugandamiza demokrasia nchini humo. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, Robert Pardinho, imezitaka pia mamlaka za DRC kuruhusu huduma za internet kurejeshwa pamoja na kuvifungulia baadhi ya vyombo vya habari vilivyozuiwa kuendelea na majukumu yao. Tahadhari zote hizo za Kanisa Katoliki na Marekani zinakuja saa chache baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini DRC CENI kusema huenda matokeo ya awali yasitangazwe Jumapili kama ilivyotarajiwa.
5518 centres
Tayari kura za vituo 5518 zimeshakusanywa, hivyo tupo kwenye asilimia 20 tu mpaka sasa.
de vote déjà collectés. On est donc à 20%. À 20% de ce qui doit être fait. La question, c'est de dire est-ce que nous tiendrons le dimanche?
Swali ni je, tutakuwa tayari hiyo Jumapili?
Nous travaillons d'arrache-pied.
Tunafanya kazi kwa nguvu zote kuhakikisha matokeo yanatoka mapema, lakini tuseme tu kuwa matokeo hayatatangazwa mpaka tutakapokusanya vituo vyote.
La CENI travaille d'arrache-pied pour que les résultats soient consolidés. Ceci dit, on n'annonce pas les résultats tant que nous n'avons pas consolidé l'ensemble des bureaux de vote. Je vous remercie.
Ijumaa hii Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limefanya kikao cha ndani kujadili uchaguzi wa DRC na limepanga kutoa taarifa yake kwa umma Jumanne ijayo. Kwa mara ya kwanza nchi hiyo yenye utajiri mkubwa wa madini inatarajiwa kushuhudia makabidhiano ya madaraka kwa amani tangu ilipopata uhuru wake kutoka kwa wakoloni wa Ubelgiji mwaka 1960. Rais Joseph Kabila anaondoka madarakani baada ya kuongoza kwa miaka 17 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC. Ben Mang'onda, Azam News.
Na bado ungali nasi katika Azam News, mimi ni Fatma, niko na Raymond Nyamwihula. Tutarejea. Washtakiwa 10 wahukumiwa miaka 200 jela kwa tuhuma mbalimbali huko mkoani Mara. Na Dr. Bashiru Ally aonya wapiga dili ndani ya Chama cha Mapinduzi, asema rais hapendezwi nao.
Asante sana kwa kuendelea kubaki nasi na karibu tena katika taarifa ya habari usiku wa leo ukiwa nami Raymond Nyamwihula, mwenzangu ni Fatma Almasi Nyangasa. Washtakiwa 10 katika kesi ya uhujumu uchumi namba 69 ya mwaka 2018 wamehukumiwa kifungo cha miaka 20 jela kila mmoja katika mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi wilaya ya Serengeti mkoani Mara, ambapo kwa pamoja watatumikia kifungo cha miaka 200 jela. Mwanahabari wetu Augustine Mgendi alikuwepo mahakamani.
Awali mwendesha mashtaka wa Jamhuri Emmanuel Zumba alieleza mahakama hiyo mbele ya hakimu Ismail Ngaile kuwa watuhumiwa hao walikamatwa Julai 20 majira ya usiku katika eneo la Chaka la Masai wakiwa na nyara wakitokea katika eneo la Togoro ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Amesema vipande vilivyokamatwa ni pamoja na vipande 531 vya nyama kavu, mikia 24 ya nyumbu na 12 ya pundamilia ambazo ni nyara za serikali zikiwa na thamani milioni 66, baiskeli 9, panga 2, visu 2, dumu 8 za maji na nyaya 75 za kutegea wanyama. Mwendesha mashtaka huyo amesema washtakiwa hao walifikishwa mahakamani kwa makosa matano ya kuingia ndani ya hifadhi bila kibali, kumiliki silaha ndani ya hifadhi, kosa la tatu na la nne ni kupatikana na nyara, na la tano ni kujihusisha na nyara za serikali kinyume na sheria. Watuhumiwa hao ni pamoja na Wota Nyadero mwenye umri wa miaka 55, Juma Nyamasiri mwenye umri wa miaka 44, Kialo Maro mwenye umri wa miaka 30, Nyaisa Nyaisa mwenye umri wa miaka 38, Anlea Odengo mwenye umri wa miaka 22, Matiko Msamba mwenye umri wa miaka 48, Rafael Akida mwenye umri wa miaka 21, Juma Mwita mwenye umri wa miaka 45, Fredi Odengo mwenye umri wa miaka 28 na Misi Shadraka mwenye umri wa miaka 35, ambapo wote ni wakazi wa kijiji cha Nyamatoke wilaya ya Serengeti. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.
Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam imetupilia mbali ombi la upande wa serikali kutaka wapewe siku 21 za kujibu hoja za upande wa walalamikaji kuhusu muswada wa vyama vya siasa nchini uliowasilishwa mahakamani hapo na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe na wenzio watatu. Mahakama katika shauri hilo imekubaliana hoja ya upande wa waombaji ya kuomba kupunguza siku za serikali kujibu hoja hiyo, hoja walizowasilisha, ili kesi isikilizwe kabla ya muswada haujasomwa kwa mara ya pili bungeni na kuzingatia kuwa shauri hilo limelenga maslahi ya umma. Hoja zilizowasilishwa mahakamani hapo na upande wa watoa hoja ni moja, mosi, muswada kuwa na mushkil, lakini pili ni kuomba zuio la muswada kujadiliwa bungeni kama walivyoomba, ambapo Mahakama Kuu imetoa siku 7 badala ya siku 21 zilizoombwa na Jamhuri, na hivyo shauri hilo litaletwa tena Ijumaa ijayo kwa kusikilizwa. Shauri hilo limeendeshwa na jopo la majaji watatu ambao ni Jaji Baka Sahel, Jaji Salima Magimbi na Jaji Ben Hiji, huku upande wa serikali ukiongozwa na wakili mkuu wa serikali Mark Mulwambo na wakili Rehema Mtulia, na upande wa utetezi ukiendeshwa na wakili Steven Mwakibolwa na wakili Frederick Kiwelo. Shauri hilo lilifunguliwa rasmi Mahakama Kuu ya Tanzania tarehe 20 ya mwezi wa 12 mwaka 2018.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally amesema mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ndiye Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anasikitishwa na kusuasua kwa ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Mwalimu Nyerere Medical Center iliyopo huko mkoani Mara. Dr. Bashiru ameonya kuwa wanachama ambao si waaminifu ambao wamo ndani ya chama hicho wakipiga dili kwa kuwaonya kuwa chama hicho si mahala sahihi kwao. Augustine Mgendi na taarifa zaidi.
Katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally ameyasema hayo manispaa Musoma mkoani Mara baada ya kukagua ujenzi wa hospitali hiyo inayojengwa katika eneo la Kwangwa inayojulikana kwa jina la Mwalimu Nyerere Medical Center. Amesema vitendo vya ubadhilifu wa mali ya umma ambavyo vimekuwa vikisababisha kutokamilika kwa baadhi ya miradi hapa nchini havitavumiliwa na serikali ya awamu ya tano.
Kwanza anasikitika kwamba hospitali hii mpango wake umechukua muda mrefu kutekelezwa, na anasikitishwa na vitendo vya uzembe, ubadhirifu na tabia za kupiga dili. Sasa yeye ameshaahidi kukomesha mtindo huo wa maisha, hasa kwa upande wa wataalamu wetu na watumishi wetu na hata wanasiasa.
Awali katika hospitali hiyo, mkuu wa mkoa wa Mara na mhandisi wa mkoa wa Mara wakaeleza hali ya ujenzi wa hospitali hiyo Na kisha kuzindua ofisi za CCM kata ya Kigera.
Kwenye hii awamu ya tatu tulipata maelekezo tuhakikishe tunakamilisha kwenye eneo kitengo cha mama na mtoto, kwa maana ya kutoa huduma ya uzazi pamoja na watoto.
Kwa hiyo kwenye kanda yote ya Ziwa sasa hii ndio itakuwa orthopedic center, kwamba watu wote wakipata mambo ya miguu na kadhalika na nini, wote watakuja kusoma.
Akiwa katika viwanja vya ofisi za CCM mkoa Mara, Katibu Mkuu Dr. Bashiru Ali akaeleza wanachama wa chama hicho kuishi maisha aliyoishi hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni mwasisi wa chama hicho.
Mwalimu alikuwa wa kwanza katika mambo yote. Alikuwa wa kwanza kitabia, kimsimamo, kimatendo, na maisha yake yalikuwa mfano bora kwa watu wote. Wanamara, nyie mliyemzaa na kumlea, mna wajibu wa kuwa mfano kama alivyoishi baba wa taifa.
Augustine Mgindi, Azam News, Mara.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekagua mradi wa ujenzi wa barabara ya lami kutoka Mbinga kwenda Mbamba Bay yenye urefu wa kilomita 69 itakayogharimu shilingi bilioni 129.3. Amekagua barabara hiyo leo wakati akielekea wilayani Mbinga akiwa katika siku ya tatu ya ziara yake ya kikazi ya siku 4 mkoani Ruvuma. Waziri Mkuu amesema ameridhishwa na kasi ya ujenzi wa mradi huo wa barabara inayojengwa na kampuni ya Chiko ya nchini China, ambapo ameuagiza uongozi wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS kusimamia vizuri mradi huo.
Nitoe wito sasa kwa TANROADS kusimamia vizuri. Nitoe wito kwa watumishi wa Chiko, najua kazi nzuri inafanywa, endeleeni kuongeza nguvu, na niwapongeze, mmeunda kambi mbili. Moja inaanza Mbinga kwenda Mbamba Bay, nyingine inatoka Mbamba Bay kuja huku. Maana yake ni nini? Kazi hii itafanyika katika kipindi kifupi sana. Hongera sana. Kwa mimi nimepita kuona, nitafika hapo mbele kidogo mahali ambapo na nyinyi mmeishia kujiridhisha tu kazi inapokwenda.
Na ni wakati wa kupata utabiri wa hali ya hewa sasa kwa saa 24 zijazo, na Halima Shebuge yuko tayari kutujuza.
Asante sana Fatma pamoja na Raymond. Katika matarajio ya hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, vipindi vya mvua bado vinatarajiwa kuendelea katika maeneo mengi ya nchi, lakini kwa usiku wa leo maeneo ya nyanda za juu kusini, Mbeya, Iringa pamoja na Ruvuma na mkoa wa Rukwa kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika maeneo mengi, wakati mikoa ya pwani yote kukitarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache, na mikoa ya Kagera pamoja na Kigoma kukitarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo, wakati katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kutarajiwa kuwa na hali ya mawingu na ngurumo za radi, huku mikoa kati mwa nchi pamoja na nyanda za juu kaskazini kutarajiwa kuwa na hali ya ukavu usiku wa leo. Upepo wa bahari ya Hindi unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa hadi kilomita 30 kwa saa na kufanya hali ya bahari kuwa shwari, huku kukiwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Hapo kesho katika maeneo ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua, kiwango cha juu cha joto kikifikia hadi nyuzi joto 33 katika mkoa wa Tanga. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache pamoja na vipindi virefu vya jua. Mkoa wa Kilimanjaro unatarajiwa kuongoza kuwa na hali ya joto zaidi kuliko maeneo mengine, kwani kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 34. Katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika mkoa wa Kagera. Mvua hizi zinatarajiwa kuambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua, lakini katika maeneo mengine kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu pamoja na ngurumo za radi. Magharibi mwa nchi kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Kigoma pamoja na Rukwa. Mvua zinatarajiwa kuambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Mkoa wa Tabora unatarajiwa kuwa na hali ya ukavu. Katikati mwa nchi, mikoa ya Singida pamoja na Dodoma inatarajiwa kuwa na hali ya ukavu hapo kesho, lakini mkoani Morogoro kunatarajiwa kuwa Na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua, na kiwango cha juu cha joto katika mkoa huo kufikia hadi nyuzi joto 33. Katika mikoa ya nyanda za juu kusini, mikoa Mbeya, Iringa pamoja na Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Na katika mikoa ya pwani ya kusini, mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara hapo kesho pia kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua na kiwango cha juu cha joto kufikia hadi nyuzi joto 33 katika mkoa wa Lindi na nyuzi joto 32 katika mkoa wa Mtwara. Ni hayo tu katika utabiri wa hali ya hewa usiku wa leo. Jina langu ni Halima Shebuge.
Baraza la mitihani nchini NECTA la wafutia mitihani wanafunzi 9 wa kidato cha pili kwa kuandika matusi. Na mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri asema hana tatizo na misemo yake endapo inatumika vyema.
Na tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Baraza la Taifa la Mitihani limetangaza matokeo ya kidato cha pili na darasa la nne, huku likibainisha kuwa ufaulu umeongezeka kwa asilimia 0.36 kwa kidato cha pili na asilimia 0.03 kwa darasa la nne ukilinganisha na mwaka 2017. NECTA imetangaza pia kuwafungia wanafunzi 9 wa kidato cha pili ambao walibainika kuandika matusi katika mitihani yao. Alan Silveri anatueleza zaidi.
Akizungumza jijini Dodoma wakati akitangaza matokeo ya mtihani kwa wanafunzi wa kidato cha pili, katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Mitihani Dr. Charles Msonde amesema pamoja na matokeo hayo, pia Baraza la Mitihani limechukua hatua ya kuwafutia matokeo watahiniwa 9 wa kidato cha pili kutoka shule mbalimbali walioandika lugha za matusi kwenye mitihani yao ya upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili.
Matokeo ya kidato cha pili, takwimu zake zinaonyesha kuwa wanafunzi 452,273 sawa na asilimia 89.68 wamepata ujuzi na maarifa ya kuwawezesha kuendelea na masomo ya kidato cha tatu, ambapo wasichana walioweza kupata ufaulu huo wako 236,094 sawa na asilimia 88.98 na wavulana 216,179 sawa na asilimia 90.45. Aidha, wanafunzi 52,073 sawa na asilimia 10.32 wameshindwa kupata alama za kuwawezesha kuendelea ama kujifunza vizuri masomo ya kidato cha tatu. Tukiangalia shule zilizofanya vizuri 10 kitaifa, ya kwanza ni St. Francis iko Mbeya, ya pili ni Thomas More iko Dar es Salaam, ya tatu Bright Future Girls iko Dar es Salaam. Baraza pia limefuta matokeo ya watahiniwa 9 wa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili walioandika matusi katika skripti zao kwa mujibu wa kifungu 17 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za mitihani. Baraza limezielekeza bodi za shule kuwachukulia hatua za kinidhamu ili kukomesha tabia hii ya wanafunzi kuandika matusi katika skripti zao. Baraza pia limefuta matokeo ya watahiniwa 38 waliobainika kufanya udanganyifu katika upimaji huu wa kitaifa wa kidato cha pili.
Na hapa katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Mitihani anaweka bayana hali ya ufaulu kwa wanafunzi wa darasa la 4.
Mchanganuo wa ufaulu unaonyesha kuwa wanafunzi waliofaulu vizuri ni asilimia 6.4 Walio na ufaulu mzuri asilimia 29.76, wenye ufaulu wa wastani ni asilimia 37.45 na wenye ufaulu unaoridhisha ni asilimia 19.49 na wenye ufaulu usioridhisha ni asilimia 6.84.
Ni taarifa hiyo ya Allen Silver. Tukisalia kwenye sekta ya elimu huko mkoani Arusha, kumejitokeza mkanganyiko wa takwimu za idadi ya wanafunzi waliokosa nafasi za kujiunga na masomo ya sekondari mwaka huu, na hii ni kutokana na uhaba wa madarasa katika wilaya za Arumeru na Longido. Mkanganyiko huo umejitokeza baada ya kubainika kuna takwimu zisizo sahihi kwa idadi ya wanafunzi waliofaulu kujiunga kidato cha kwanza, huku ikielezwa kuwa baadhi ya shule za sekondari hazina upungufu wa madarasa kama ilivyoripotiwa. Ramadhani Mvungi amefuatilia hali hiyo.
Hayo yamebainika wakati mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo alipokuwa kwenye zoezi la ukaguzi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa kukabiliana na changamoto iliyoripotiwa ya wanafunzi wengi waliofaulu kidato cha kwanza mkoani kwake kukosa nafasi kutokana na upungufu wa vyumba vya madarasa.
Kwa shule, kwa mujibu wa taarifa ambazo tunazo hapa, inaonekana shule ya Mwandeti na upungufu wa madarasa 14.
Yaani hapa kwenye hii hesabu alichoniambia imo na hawa wanaoingia mwaka huu.
Hapana. Mimi nadhani kuna watu wamepanga kuhujumu zoezi hili. Taarifa zenyewe ukiangalia kwanza, mkurugenzi, watu wako wa chini yao, hizi taarifa nyingine kwanza ni taarifa fake. Ukiangalia pia watu wa mkoani pale masuala ya elimu na wenyewe pia madarasa yapo wanakataa kuchagua. Huo ni uhujumu. Hatuwezi kubali hilo jambo kabisa. Unaleta frustrations kwa wananchi bila sababu yoyote.
Ripoti inaonyesha wilaya ya Arumeru yenye halmashauri mbili za Meru na Arusha DC ilikuwa na upungufu wa vyumba 170. Na sasa ni wilayani Longido ambapo kile kilichojitokeza Arumeru kimejirudia tena kwenye eneo hili. Wanafunzi 1274 waliofaulu kujiunga na kidato cha kwanza wameripotiwa kukosa nafasi, na hii ni kutokana na upungufu wa vyumba vya madarasa.
Wanafunzi waliokuwa wamefaulu, ambao wamefaulu ni 1480. Sisi tukapata nafasi za wanafunzi 200 ambao wamepata ndio wamepewa nafasi za kuingia kidato cha kwanza. Na hilo sasa limetokana kwamba sisi hatukuwa na mamlaka ya kuwapanga kwamba ni wangapi waingie wangapi wasiingie, lakini sisi tulipangiwa 200 kulingana na vyumba vilivyokuwa.
Na shida hii sio hapa tu, nimeuliza pia na Monduli kuna shida kama hii. Ananiambia DC kuna shule tatu ambazo hazikupangiwa wanafunzi. Hivi inawezekana vipi leo ulikuwa na wanafunzi wa kidato cha 4, wamaliza kidato cha 4, alafu upeleke kidato cha kwanza? Lengo lako ni nini? Kuifuta hiyo shule? Lakini mtu ambaye alikuwa anashinikiza yote haya ni afisa elimu wa mkoa. Wataalamu wenzie kwenye ngazi ya halmashauri wamemshauri, hataki kusikia. Mkoani pale wamemshauri, hataki kusikia. Yeye ni nani? Sisi tutachukua hatua. Mimi namuona kabisa huyu mtu ni mhujumu.
Hata hivyo, jitihada za kumpata afisa elimu wa mkoa wa Arusha ili kuzungumzia sakata hilo zimegonga mwamba kutokana na kutokuwepo kwenye ukaguzi huo na vile vile kutokupokea simu. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Serikali imewataka wachimbaji wadogo wa madini hapa nchini kufanya shughuli zao katika maeneo yaliyopimwa, lengo likiwa ni kupata uhakika wa uchimbaji wa dhahabu katika maeneo yanayotambulika ili kuepuka uchimbwaji wa mashimo mengi yasiyo na tija. Naibu Waziri wa Madini Doto Biteko ameyasema hayo katika kijiji cha Biatika, kata ya Buhemba, wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara, wakati akifungua mafunzo ya wachimbaji wadogo yatakayowasaidia kuongeza uzalishaji katika uchimbaji wao. Amesema hayo baada ya utafiti uliofanywa na Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania kueleza kupatikana kwa tani nyingi katika eneo moja ambalo lilitumika kama sampuli, ambapo uchimbaji unaweza kufanyika kwa miaka 24.
Katika utafiti wetu pia tulifikia hatua ya kufanya uchorongaji ambao ulituwezesha kufanya ukadiriaji wa kiwango cha rasilimali madini kilichopo katika eneo la Lwabasi hapa Buhemba. Kiwango hicho kilichopatikana katika ukokotoaji ni takribani tani za dhahabu 473,000, 473,000, ambacho kitaalamu kiwango hicho kinaweza kuchimbwa kwa miaka 24.
Kuwa na kilio cha muda mrefu cha wachimbaji kwamba wanahitaji kufanyiwa utafiti kwenye maeneo wanayochimba. Ndio maana leo tuko hapa.
Tumekuja hapa kwa sababu serikali imeitikia kile kilio cha muda mrefu cha wananchi cha kutamani kufanyiwa utafiti kwenye maeneo yao. Pamoja na jitihada hizo katika kuboresha sekta ya madini na wachimbaji wadogo, lakini bado baadhi yenu sio wazalendo kabisa kwa nchi yenu. Baadhi yetu wachimbaji wadogo sio wazalendo kabisa.
Ni Doto Biteko ambaye ni naibu waziri wa madini. Tuelekee huko Zanzibar ambapo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ametaka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kuendeleza makubaliano ya kuwasomesha bila malipo wanafunzi wote wa michepuo ya sayansi wanaochaguliwa kuendelea na masomo katika shule ya sekondari JKU Zanzibar. Balozi Seif amesema hayo mara tu baada ya kufungua jengo la shule hiyo lililogharimu zaidi ya shilingi bilioni 3, ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra za miaka 55 ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964. Ali Isa amehudhuria ufunguzi huo.
Ni sherehe za uzinduzi wa jengo la shule ya sekondari JKU Zanzibar. Jengo hili ujenzi wake ulianza Februari 26 mwaka 2017 na leo hii makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi analizindua rasmi, akisisitiza suala la elimu kwa wanafunzi.
Wazidi kujiendeleza ili wapate maarifa na ufundi zaidi kutokana na hali halisi inavyoendelea duniani. Hali ya ufundi duniani inakwenda kwa kasi. Lazima tujisomeshe, lazima tujiongeze kwa lugha ya siku hizi. Siku hizi mambo ya ufundi kuna malimbwende mwengi yamo katika mambo ya ujenzi siku hizi. Kwa hivyo lazima tuendelee kujifunza, tujiongeze ili tufanane fanane na hali ya nchi ilivyo hivi sasa.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum itaendelea kuimarisha juhudi ambazo zimeanzishwa na vijana wenyewe wa JKU, wanafunzi pamoja na wapiganaji waliopo sasa JKU na wale waliostaafu.
Wanafunzi waendelee kuwa na bidii ya kusoma, wasifate mambo ya kidunia na kiulimwengu haya ambayo yapo katika utandawazi ambao tunao sasa hivi.
Kuzinduliwa kwa jengo la shule ya sekondari JKU kutawawezesha wanafunzi zaidi ya 1600 kupata elimu hapa, jengo hili likiwa na vyumba 31 vya madarasa, vyumba vitatu vya maabara pamoja na vyumba viwili vya kompyuta na sehemu nyingine za ofisi mbalimbali. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Baraza la Taifa la Usimamizi wa Maafa nchini limekumbushwa kufanya maandalizi kabambe na kuimarisha hatua za kuzuia na kupunguza madhara ya majanga mbalimbali hasa katika msimu wa mvua unaoendelea hivi sasa nchini. Akizungumza jijini Dodoma wakati akifungua kikao cha pili cha Baraza la Usimamizi wa Maafa, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu Profesa Faustin Kamuzora amesema katika kipindi cha Januari hadi Disemba mwaka jana, Tanzania ilikumbwa na maafa yaliyotokea katika maeneo mbalimbali ikiwemo mafuriko na kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere. Kutokana na hilo, amesema kila taasisi katika maeneo yao zinatakiwa kujiandaa kusaidia upatikanaji wa rasilimali usimamizi wa maafa.
Na tuweze kuweka mikakati ya kwamba maafa yanaweza yakatokea, lakini kama tumejiandaa, madhara ya kupoteza maisha ya watu na mali tunaweza tukapunguza sana kama tumefanya maandalizi. Kwa hiyo kuna mzingo wa maafa ambao katika mawasilisho mbalimbali tutabidi tujikumbushe.
Profesa Faustin Kamuzora ambaye ni katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu. Katika siku za hivi karibuni, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri amekuwa kivutio kwa wengi, na hii ni kutokana na maneno na misemo yake inayoonekana kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii na ikitumiwa kwa namna mbalimbali katika vyombo vya habari. Licha ya yeye mwenyewe kuridhika na namna ambavyo kauli zake zimekuwa zikipokewa vyema na wananchi wa ndani na nje ya mkoa wa Tabora, lakini pia ameonyesha kusikitishwa kwake na namna ambavyo baadhi ya watu wanamtumia vibaya kutengeneza vichekesho vinavyoudhi katika jamii, hasa kwa kuwahusisha viongozi wa ngazi za juu. Juma Kapipi amezungumza naye huko mkoani Tabora.
Kama inatokea kwamba statements ambazo ninazitoa katika kufanya kazi yangu kama mkuu wa mkoa Au matamshi ninayofanya yakafika mahali wananchi wangu wa Tabora wakafurahishwa nao, na labda wananchi wengine wanaosikia, kwa sababu vyombo vya habari mnafanya hivyo. Mimi nitachosema tu hapa ni sifa na utukufu vimrudia Mwenyezi Mungu. Mimi sina tatizo na hilo. Sasa kuhusu watu wanao blend na nini, niseme hapo. Wakati mwingine huwa nasikiliza, wakati mwingine anaweza akacheza, akacheza huku, akacheza huku, akacheza huku, akairudisha huku. Alafu wakati mwingine mnakuta mnabisha, inakuwa kama vile ni kitu ambacho kimefanyika hapo. Wakati mwingine kinahusisha viongozi wangu ambao na waheshimu sana na inawekwa pale, si kitu ambacho kinanifurahisha. Na nitumie nafasi hii kusema kwamba inapotokea kitu cha namna ambacho ukianza kuzungumza viongozi wangu wa ngazi za juu walioko juu, ukafanya replay ya hotuba zao kule, alafu ukaingiza na hizi za kwangu hapa, alafu inaleta kitu kichekesho, lakini ambacho kwa maoni yangu mimi hakinifurahishi, sifurahishwi na hali ile. Ni vizuri nikaiweka bayana. Sifurahishi, hainifurahishi kwa sababu gani? Viongozi wetu hawa ni viongozi ambao tunawatii. Rais wa nchi ni mtu ambaye sisi wote wa Tanzania tunamheshimu. Sasa kuhusu hili la kwamba watu wanaweza kutengeneza muziki wakafanya nini na nini, ni jambo ambalo litahitaji kupata pia ushauri mzuri kujua inakuwaje. Mimi wala sikimbilii kwenye biashara kusema mnilipe mimi sasa mnafanya hivi na nini. Ninachotaka mimi ni impact ipatikane kwa wananchi wangu wa Tabora.
Umemsikia Mwanri?
Umemsikia.
Anasema hana shida.
Yeye anasema anachotaka ni wananchi wake wamuelewe.
Ndio namna ambayo ameichagua kuitumia kufikisha ujumbe kwa watu wake. Msemo gani unaopenda katika yote ambayo imevuma kwa Mwanri?
Sasa engineer.
Engineer, soma hiyo.
Soma hiyo.
Haya bwana, huyo ni Aggrey Mwanri ambaye ni mkuu wa mkoa wa Tabora, na kama tulivyosema amekuwa ni gumzo kutokana na namna ambavyo misemo yake imeonekana kufurahiwa na watu wengi. Ndio tunafika mwisho wa taarifa yetu ya habari usiku huu, lakini tujikumbushe yale tuliyokuwa nayo.
Usijali kukaa kwao kwa NFRA, watoe.
Rais Magufuli apongeza kufungiwa kwa akaunti 3,000 za Kangomba, awataka NFRA kuacha urasimu.
Kweli kuna uhaba wa wahadhiri katika vyuo vikuu.
Serikali yakiri kukabiliwa na uhaba wa wahadhiri wa ngazi za juu katika vyuo vikuu hapa nchini.
Magari haya hayajazuiliwa kufanya biashara hapa nchini na yataendelea kufanya biashara.
Waendesha malori ambao wanatakiwa kufunga matairi mawili waondolewa hofu na serikali.
Na tume ya uchaguzi DRC yashinikizwa kutangaza matokeo kwa wakati. Marekani waingilia.
Naam, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Dhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet pamoja na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Tafuta chaneli ya UTV ndipo utapata vipindi vyetu vyote hivyo. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Lakini pia tufuatilie katika kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Mpaka kufikia hapo ndipo tunahitimisha taarifa yetu ya habari. Tunakushukuru sana wewe ambaye umeambatana nasi usiku wa leo. Naitwa Raymond Nyamwihula.
Mimi ni Fatma Almasi Nyangasa.
Endelea kutufuatilia katika vipindi mbalimbali, lakini tukukumbushe leo Emirates Cup FA inaanza rasmi kupitia Azam Sports 2. Tufuatilie huko kwa ajili ya burudani nzuri ya michezo. Usiku mwema.